Kinu cha kusaga nafaka cha Iringa kinachoendeshwa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kinatarajiwa kupanua wigo wa ununuzi wa mazao ya wakulima wa nyanda za juu kusini baada ya kuingia makubaliano na kukuza mtaji na mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuitaka mifuko ya jamii kuwekeza katika kufufua viwanda kwa lengo la kuongeza ajira na kukuza uchumi wa nchi. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Hii ni habari njema kwa wakulima wa kanda hii ambao soko la mazao limekuwa ni kilio cha muda mrefu. Waziri Jenista Mhagama ametembelea kinu hicho na kujiridhisha na miundombinu yake na kuitaka Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kukaa na NSSF kuhakikisha mchakato huo unakamilika mara moja.
NSSF na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wanataka kuingia makubaliano ambayo yatakwenda kukifufua kinu chetu cha nafaka cha usagaji wa nafaka hapa Iringa, ili mwisho wa siku tuweze kuwa tumetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wetu. Sasa mnatakiwa kufanya maamuzi ya haraka. Kujipanga kwenu kukichukua zaidi ya mwaka mmoja hamuisaidii serikali na hamtusaidii sisi viongozi ambao tumekuwa tukifuatilia hili jambo kila siku. Tunachotaka kuona hapa hivi vitu vinafanyika.
Licha ya wakulima kunufaika, lakini pia bodi hiyo ya nafaka itapata ahueni ya kukuza mtaji, hasa baada ya kupokea mgao mdogo kutoka serikalini na hivyo kutokidhi manunuzi ya mazao, hoja inayoungwa na katibu tawala wa mkoa huo Wamoja Ayubu.
Mwaka wa fedha 2015/2016 bodi ilitengewa bajeti ya shilingi bilioni 12, lakini hadi tarehe 30 Juni 2016 tulipewa bilioni 2 283 milioni.
Sasa msimu wa ununuzi umeanza, lakini bodi wenzetu mpaka sasa wametuahidi wataanza kununua tarehe 15. We hope kwamba watafanikiwa, kwa sababu tunaiona changamoto mwaka huu mazao, mvua zile zilileta athari kidogo.
Kinu hicho kilichoanza uzalishaji mwishoni mwa mwaka jana, msimu uliopita kilinunua tani 1300 za mahindi na kusagisha tani 1000 za unga, lakini waziri anasema wana kazi ya kujitangaza ili watu wengi wajue.
Issue ni uwezeshaji, hatuna funding ya kutosha kujitangaza. Kwa hiyo tumefanya kwa kiasi kidogo ambacho tumeweza.
Lakini hatujawahi kuwaona kwenye Jambo Tanzania ambayo hailipiwi hata senti 5. TBC wana jambo.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.